Yes, hope uko poa kabisa mwana Sawasawa Digital. Kila kitu kiko sawa na unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X. Bila kusahau pale YouTube kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata zile package ambayo inakuwa imetosha vitu vingi sana ndani mwe, au sio bana? Humo ndani kunakuwa kuna stories za burudani, lakini pia stories za michezo, lakini pia kuna baadhi ya watu wanapenda story fulani hivi za mahusiano, za mapenzi mapenzi. Basi hapa hapa kwenye the package unakuwa unazipata. Leo tuko na story ya nani? Niko na mwanangu kabisa wa kumuita.
ASKOFU Askofu Marcelo on this one, kazini chizi nyumbani baba mdogo mdogo ndo mwendo chawi ndo skendo gomvi ndo pendo tunazidi kusema kwa matendo.
Bana, kila siku nakwambia hilo jina usipolishika basi litakushika lenyewe, noma sana. Leo tuko na story ya Wakazi.
Anyway.
Moja kati ya wasanii ambao pia wamekuwa wanagubu sana na wasanii wenzao ni Wakazi.
Yeah.
Ukisikia story ya diss track ameanzisha nini Wakazi. Ukiachana na Lunya pia amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakifanya fanya hizi diss track tofauti tofauti, lakini Wakazi amekuwa ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimkomentia vibaya, lakini pia kuonyesha kwamba diss track zake zinakuwa ni tofauti.
Yeah.
Ikumbuke kwamba ni siku ya jana tu bana Khaligraph Jones kutokea pale Kenya pia na yeye ameweza kufunguka kwamba kuna post ambayo alikuwa ameipost, ni nyimbo ambayo ni diss track ambayo kama alionyesha kama kumdiss track yeye bwana Khaligraph Jones, na yeye Khaligraph alikuwa hajaiona hiyo diss track. I think umeona hiyo situation ambayo imeweza kutokea na kwenye mitandao ya kijamii imesambaa sana.
Yeah, alianza kwanza Wakazi.
Yeah.
Wakazi alitengeneza diss track fulani hivi ambayo alikuwa yupo kwenye studio, na kipindi ambacho yupo kwenye studio pale alikuwa akiendelea kuimba akiwa na wadisi, sio msanii pekee ambaye amemdisi, yani kwamba Khaligraph peke yake,
Yeah. Yeah. Moja kwa moja. Yeah.
Let's get it straight. Cali, your diss was whack, and I ain't even thinking of dissing back, but I can diss him back, leaving my brothers and sisters stuck. Na kama ulidisi kwa kiki, that's a weak ass track.
kawadisi wasanii wa kutosha mule ndani. Moja kati ya watu ambao wamereply bana ni Khaligraph Jones. Yeye aliweza kucomment kupitia post hiyo hapo ambayo
Alikuwa ameiposti bwana Wakazi.
ameiposti Wakazi akiwa ametoa diss track.
Yeah.
Sasa kitu ambacho kimewashtua baadhi ya watu wengi sana ni vile kumuona Wakazi amechukua ile comment ya Khaligraph Jones akai screenshot, then baada ya kui-screenshot ameipost kama ni post kwenye ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo watu wengi sana wameanza kubaki na mishangao, wengine wakiwa na mijadala mingi sana kwamba inawezekanaje kwa ukubwa wa Wakazi ambao yuko nao kuchukua comment ya msanii mwenzake una screenshot then unakuja kuipost pale, kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba mziki wa hip hop unahitaji sometimes hata diss track kama hivyo.
Akairepost kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa. Yeah.
Mtu inabidi uachilie diss track, lakini pia diss track mtu aijibu kulingana na jinsi ambavyo wewe umeachilia, afu then kama imemuuma sana basi na mwenyewe aachilie kulingana na diss ambavyo umeitoa.
Hivi Wakazi ni mkubwa kuliko Khaligraph?
Hapana.
Lakini umesema kutokana na
Ukisema yani kwa ukubwa ambao yeye yuko nao, yani usimlinganishe.
Ukubwa upi? Yani ukubwa upi kwenye swala engo ipi yani?
Sasa hivi mpaka tunavyomzungumzia Wakazi, yani moja kati ya watu ambao sasa hivi tayari wanaweza kawa ni headline.
Yeah.
Kuzungumza kitu chochote kuhusiana na msanii yoyote anakuwa ni headline kwa sababu tayari anafahamika. Although yeye kwamba ni anafahamika na kizazi ambacho labda cha generation ambayo sio watoto 2000. Watoto 2000 hapo ukianza kumzungumzia Wakazi, unamzungumzia Wakazi katika namna ambavyo anakuwa akizungumza kuhusiana na wasanii wenzake. Lakini hapo back in the days ni kwamba kama wewe ulikuwa ni mfuatiliaji legendary kabisa wa muziki wa hip hop, unajua kabisa Wakazi ni moja kati ya watu ambao walishia kuachiliaga vibao vya kutosha kabisa ambavyo vishakufanya poa vizuri kabisa. So kwa sasa hivi ni kama vile generation ya sasa hivi haimuoni kama ni msanii mkubwa.
Au ameshindwa kukimbizana na generation yake. Kwa hiyo anaona kabisa nisipotee kwenye charts, lazima diss track ziwe nyingi, kusema sema wasanii.
Yeah. Yeah, kuna baadhi ya watu wengi nimeona wakiendelea kumponda Wakazi kwa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya katika siku za hivi karibuni, kwamba anataka kuachilia track ambayo track hiyo itakuwa ni diss kwa wasanii wenzake.
Yeah.
Watu wengi wamemponda, lakini mimi nimeona kama ni muziki wa hip hop ndio unahitaji hivyo, unajua.
Kwamba muziki wa hip hop unataka kudisiana sana.
Unahitaji diss. Unajua watu wengine wanaweza kusema kwamba kwani huwezi ukaachilia ngoma bila kumdiss mwenzako? Muziki wa hip hop katika siku za hivi karibuni umeonekana kwamba ni muziki ambao wanaosikiliza ni wanaume peke yao, wanawake wengi hawasikilizi.
Kwa hiyo ili uweze kupata mashabiki wengi, kwa jinsi ambavyo hata mimi mwenyewe experience yangu ambayo niko nayo ni kwamba lazima umdisi mtu ili mtu aweze kufuatilia ule wimbo aseme, ah, huyu jamaa kamdisi nini tena hapa. Kwa hiyo lazima utaenda kuufuatilia. Unanielewa? Kwa hiyo inabidi sasa muziki wa hip hop utengeneze namna ya kuweza kumdisi msanii mwenzako ili sasa uweze kwenda viral muziki wa hip hop. Wakazi sasa hivi amekuwa na namba ndogo sana kwenye muziki wake katika kipindi cha hivi karibuni.
Unafikiri inatokana na nini?
Wakazi kwanza, namna ambavyo unajua muziki unahitaji vitu vingi. Kwanza masuala ya kimasoko. Kwanza uweze ukaachilia wimbo sasa hivi usio unapata yani usio unafanyiwa sana challenge. Challenges zinafanya muziki promotion, yani kwa maana yake muziki ulikuwa unahitaji promotion.
I mean promotion sasa hizo za ngoma. Yeah.
Promotion ni kama vile imekuwa ni ndogo sana kwenye muziki wa hip hop. Alafu sio kwake yeye tu, yani tuseme tu muziki wa hip hop kwa ujumla. Kuna time ni kama vile unakosa namna ya kuweza kupromote ule muziki kwenda viral. Yeah, kwa hiyo kwa Wakazi sasa hivi nikimzungumzia yeye kama yeye ni kwamba muziki wake umekosa promotion. Anafanya muziki ambao baadhi ya watu wanasema kwamba uandishi wake ni wa kawaida, lakini mimi namuona kama bado ana nafasi kwenye muziki kwa sababu muziki kama nilivyokuambia unahitaji promotion. Ukipiga promotion nzuri ikaenda viral, basi kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wao wanaweza wakafanya engagement kwenye huo wimbo wako, then baadaye ukapata watu wengi sana, watazamaji wakawa wengi, afu ikawa ina mauzo ya kutosha.
Bana, Wakazi kikubwa tu cha muhimu cha kufanya hapo ni masuala mazima ya promotion. Inabidi aifanye promotion kubwa sana. Unatoa ngoma kali, mistari mikali, mistari fulani migumu, ingawa kuna baadhi ya watu wanashindwa kukuelewa, lakini bana, masuala mazima ya promotion kwa kila msanii, sio kwa msanii wa hip hop tu. Hata ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wengi sana wameweza kutumia majukwaa mbalimbali kuweza kujifikisha mbali zaidi. Moja kati ya majukwaa hayo kuna TikTok, ni moja kati ya mtandao ambao unapush sana wasanii. Kwa, yani kwa inawapush sana wasanii. TikTok imekuwa ikiwasaidia sana.
Yeah, sure.
Sasa ukiachana hiyo engo, Wakazi ni moja kati ya wasanii ambao pia wanakaa sana nje. Jamaa anakaa sana nje, anakaa sana Marekani, and then huku akija huku ndio hivyo, akija ma diss track zimekuwa ni nyingi.
Yeah, state.
Sasa tukienda tukimfananisha mfano, labda nikiwekea mfano mzuri wa Roma. Roma pia wakati yuko Marekani huko huko alikwisha kutoa album ya Nipeni Maua Yangu.
Yeah, sure.
Bonge moja la album, watu wameimba mle, mwenye kaimba, imefuatiliwa, kila mmoja amekuwa ameisikiliza.
Bonge moja la album. Yeah.
Lakini mshikaji yuko zake Marekani, promotion yake pia kaifanya ile tu ya kawaida, hajaenda zile media za media tour kwamba kwenda kusambaza kusambaza kusambaza. Sasa yeye Wakazi anashindwa nini? Wakati pia na yeye kwa sababu ni mtu ambaye anakaa Marekani.
Yeye mwenyewe Wakazi, last time aliachilia EP yake ya Baba Lao.
Yeah. Yeah.
Wakazi ile EP yake ambayo aliachilia, unajua ni EP fulani hivi ambayo ilikuwa na ngoma za kutosha kabisa, kalikali ambazo kazitoa mule ndani. Lakini mauzo yalikuwa ni madogo kwa sababu ya kama nilivyokuambia hapo nyuma, promotion na vitu kibao, umeona?
Imekuwa ndogo.
Sasa hivi Roma alichokifanya ni kwamba kafanya muziki ambao ulikuwa unahitaji watu wanataka nini. Umeona? Yaani kwamba alichokifanya Roma kipindi ambacho licha kwamba yuko zake huko state, ameachilia ngoma ambazo anajua kabisa kwamba wabongo watasikiliza sana. Wewe unataka kuachilia ngoma leo, ngoma ya hip hop ambayo itakuwa ngoma fulani hivi ngumu yenye ududu mwingi sana mule ndani, lakini hauimbi kitu ambacho kina uhalisia wa mazingira husika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinasababisha yani muziki sometimes watu wasikufuatilie, wasikupe kabisa sikio. Roma alichokifanya hata kwenye ile Nipeni Maua Yangu, alichokifanya yeye alikuwa anaangalia kwamba wabongo wanahitaji nini katika wakati uliopo.
Nipeni maua yangu.
Unajua kuna time nilizungumza na wewe nikakwambia kwamba sasa hivi soko linahitaji kwamba unachokitoa, je, shabiki anakihitaji?
Shabiki anakitaka.
Umeona? Kama anakihitaji basi unapaswa kuirelease. Ila kama akihitajiki katika wakati huo hapo, hebu angalia upepo unahitaji nini. Yeah.
Noma sana. Ishu kubwa kabisa ni kudili na upepo wa mashabiki, nini kinatakiwa kukifanya, lakini pia kuna namna ambayo pia wasanii itabidi waweze kujiengage zaidi kwenye masuala mazima ya promotion.
Yeah.
Bwana, mimi mwenyewe ndio ninachoamini kitu kikubwa sana.
Unajua yeah.
Unaweza ukaona nyimbo mbaya, lakini ukipigia promotion kali, nyimbo ikaondoka.
Yeah.
Hey, kuna baadhi ya nyimbo pia ni mbovu mbovu, lakini promotion yake ilivyofanyiwa ikawa imeondoka kinoma noma.
Inaweza ikaondoka fresh kabisa. Yeah. Yeah.
Kwenye engo ya diss, sijui fulani kafanya nini, msanii fulani sijui kafanya nini, and pia alishaponda kwenye swala zima la live wasanii wa Bongo kwamba muziki wa live ni bado sana, ni bado sana.
Hawajui live.
Hivi hapo tunakuwa tunajenga au tunabomoa?
Kwanza Wakazi, tukianza kwenye issue ya diss, kuachilia diss track. Yeye Wakazi katika huu wakati Amekosea sana kuachilia diss track kama vile kumchana Khaligraph Jones, kwa sababu unajua Khaligraph Jones yeye alishai kuachiliaga diss track kwa Watanzania. Ilibidi wakati ule pale yeye ndo aweze kutoa Wakazi diss track kuweza kumchana Khaligraph Jones. Sasa ni kama vile muda umeisha yani. Sasa hivi ni kwamba watu walishatoa diss track za kutosha, tulimuona hata pale Rosary watu kibao waliweza kumreply Khaligraph kipindi kile.
Lakini Wakazi sikuona ngoma.
Wakazi yeye akawa zii. Sasa hivi Wakazi ndo wanatoa diss track.
Akatulia.
Ni kwa sababu tu wameona labda pengine upepo wake ni kama watu hawamshabikii sana. Na ndo maana pengine labda kuichukua ile comment ya Khaligraph Jones, kui screenshot, kuipost kama post, maanake tayari kashajua kwamba Khaligraph Jones ni mkubwa.
Ndo naondoka naye sasa upepo na yeah.
Yani lazima niondoke naye, umeona? Kwa sababu ilikuwa inawezekana kabisa yani kupitia post yake ambayo aliweza kuitoa watu wakaenda kujua kwamba da, oya kumbe Khaligraph Jones alicomment hapa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ili mradi sasa kuweza kuwathibitishia kwamba oya huyu alicomment huyu, ana screenshot, ana post kama post.
Wanaenda tena kuangalia. Akapost.
Hii inadhihirisha nini? Kwamba Khaligraph Jones ni mkubwa kuliko Wakazi.
Hiyo mimi nakubali.
Umeona? Ni mkubwa kuliko Wakazi. Hata the way ambavyo Khaligraph Jones kupitia ile comment ambavyo alivyo comment anasema kwanza kamshusha hadhi ujue. Kamwambiaje kwamba ungekuwa umenitag kama vipi ili niweze kuona, maana unajua ndani ya siku 5 mimi tunakuja kuona kwamba ulinitolea diss.
Ili nione mapema.
Hapo unajifunza nini? Kwamba yani mshikaji ni kama vile kamtolea diss fulani hivi. Lakini pia Khaligraph Jones unajua anaweza kafanya ukatili kupitia the way ambavyo mshikaji kamtolea diss kupitia jinsi ambavyo alikuwa amerekodi ile video ile, anaweza akafanyia ukatili wa kuacha tu ile ile comment asireply. Unajua mbaya zaidi ni kwamba utoe diss track asipatikane mtu wa kureply diss track, inakuwa ni mbaya hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila inakuwa ni nzuri pale ambapo unatoa diss track afu kuna mwamba ambaye anarudia.
Mtu anakurudia hapo kwa sababu mtakuwa mnaenda yani wote mnatembea kwenye mfumo yani.
Hapo mnaendana. Sasa mbaya utoe diss track alafu ushangae sasa mshikaji harudishi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alafu anamalizia kwenye comment. Yeah, kwa hiyo hiyo inakuwa ni mbaya zaidi.
Ni noma sana. Bana, diss track pia kwa wasanii wa hip hop pia ni kitu ambacho pia kinaweza kusababisha kuweza kupush kufika sehemu fulani ikawa poa zaidi.
Yeah.
Tukiangalia hata pia Lunya naye ishaitwa diss track kibao, kina Young Killer pia na wao walishatoa diss track kibao kwa sababu walishawahi kujibizana fulani na Toxic, lakini hata pia bana Young Killer.
Yeah, sure. Yeah, Young Killer na Young Lunya pale kulikuwa kuna battle fulani hivi Toxic pia. Young Lunya kwenye session 6 ile pale aliweza kuachilia session 6 ambayo aliweza kuchana sana wasanii tofauti tofauti. Tuliweza kumuona pale hata Toxic alivyo jump in kwenye ile diss track ya Young Lunya alivyoweza kuitoa, freestyle session 6 alivyoweza kuitoa pale Young Lunya.
Yeah.
Then baadaye sasa akaja kuingia bwana mkubwa Toxic, na ikawa ndo kama nafasi yake ya yeye kuweza kupata namba za kutosha sana alivyoweza kuachilia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Me, akiwa anamponda sana pale Young Lunya.
Noma sana. Huyu alikuwa ni yeah.
Lakini pia hii inasaidia, unajua, kabla ya yote ni kwamba hii inasaidia sana katika muziki wa sasa hivi. Licha ya kwamba watu wengine wanaweza kawa wanaponda wakasema kwamba sio wakati sahihi, unajua, kuachilia diss track.
Yeah.
Unaweza ukaachilia ngoma ya hip hop ikaenda. Muziki wa hip hop bana unahitaji majibizano.
Yeah.
Muziki wa hip hop ni muziki wa kufoka. Kwa hiyo foka, foka, afu tu, yani foka na mimi ni foke, afu tunafoka kwa fact.
Tujibizane, tujibizane.
Unajua muziki fulani hivi ambao wanaofanya wengi ni wanaharakati. That's why ndio maana hata pia tunasema kwamba Wakazi ni moja kati ya washikaji ambao wanazungumza sana fact. Kwa hiyo wengi wasanii wa hip hop ni watu fulani hivi ambao tayari ni kama wana falsafa fulani hivi zimo ndani yao, right? Kwa hiyo hata pia tulivyoweza kumuona Kendrick Lamar pamoja na Drake walivyoweza kutoa diss track za kutosha kabisa mpaka Kendrick Lamar kumpiga knockout Drake kupitia ile ngoma ya They Not Like Us ambayo iliweza kufanya vizuri kabisa.
Yeah.
Kwa hapo unajifunza nini?
Yeah.
Kwamba diss track zinafanya muziki kuweza kwenda mbali zaidi. Yaani kwamba msanii wa hip hop, toa ngoma yako na mimi nitoe ngoma yangu, tujibizane.
Kutana sokoni.
Kinachofanya mashabiki wengi kuanza kujua kwamba da, oya kama yule pale kaachilia diss track kumdisi Zildadi, sawa? Kwa hiyo manake Zildadi ka reply nini?
Tumsikilize na yeye.
Tumsikilize.
Ana kipi cha kujibu kwenye hili?
Ana kipi cha kujibu? Kwa hiyo ana kipi cha kujibu, ndipo ambapo sasa mziki unaanza kuondoka zaidi.
Sawa?
Yes, sasa hivi tuje kwenye engo nyingine ya Wakazi pia kwenye ngoma zake ameimba sana ung'eng'e. Kuna baadhi ya ngoma, nyimbo nyingi sana ameimba ung'eng'e, katema sana yai, yani mle ndani ya.
Yeah. Umombo mwingi.
Sasa pia wiki iliyopita ilikuwa ni Ijumaa, kuna moja kati ya kipindi ambacho pia aliweza kufanya interview, alifanya East Africa pale.
Yeah.
Ilikuwa ni usiku, night kali fulani hivi, akaulizwa kwamba pia mbona ung'eng'e umekuwa ni mwingi, kwamba sasa umombo umekuwa ni mwingi, lakini jibu ambalo yeye alikuja kulitoa ni kwamba yeye kwanza tayari alijiita yeye ni international.
Yeah, sure. Yeah. Umombo. Yeah. International artist.
Tukianzia hapo, anajiita kwamba mimi ni international, naishi na watu wa aina mbili, kwamba naishi na watu wa Marekani lakini pia ninaishi na watu wa Tanzania.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Lakini sasa yeye kwa engo yake kwamba wewe kama hutaupenda wimbo wangu wa Kiingereza, kuna mshikaji kule Marekani na ukubali huo wimbo. Sasa unaona Wakazi imeshafika ile stage ya yeye kujiita kwamba ni international, alafu pia na kama sio international, yani kwamba kule kujipa ule special fulani kwamba mimi nasikilizwa bwana, Marekani wananisikiliza, Tanzania pia wananisikiliza.
Yeah.
Lakini pia ukimrudia hata Mbosso pia alishaongea kitu kama hicho kwamba mimi siwezi kwenda mbele zaidi wakati hapa hapa nyumbani bado hawajanikubali.
Akati bongo bado.
So kwa mfano kama huo, unafikiri anakosea au ndo anazidi kuzingua kwamba kujua kwamba mimi nataka nisikilizwe kote, Marekani watanisikiliza, Tanzania watanisikiliza kote, lakini pia angalia kuwa hata hapa hapa tu Tanzania kuna baadhi ya watu na imani hawamjui.
Yeah. Amjui.
Yeah.
Yeah, sure. Kwangu mimi hapa nabaki katikati. Yaani jibu la moja kwa moja sikupi kwamba anakosea au anapatia. Nitaanza kukwambia kwamba kwa nini anapatia.
Kwa nini anapatia?
Anapatia kwa sababu unajua lingua franca of the world sasa hivi ni Kiingereza.
Yeah.
Ili uweze kuenda international lazima uzungumze sana Kiingereza katika wimbo wako, ili kila mtu ambaye yupo katika pande zozote za dunia aweze kujua kwamba da, oya, kuna mbongo moja anatema sana kimombo alafu kanyoka sana kwenye uandishi wake.
Yeah.
Lakini unaweza ukaimba Kiswahili sasa, kwenye Kiswahili sasa unaweza ukapiga Kiswahili ukawa unajua sana bongo akakukubali, lakini sio international.
Yeah.
Umeona? Sasa Wakazi ni kama vile kuna time anapatia, lakini kuna time vile anakosea. Lakini katika hivyo ambavyo nilikwambia kwamba nipo katikati, nataka nidondoke kwamba kuna time anakosea Wakazi. Wakazi anakosea kwa kivipi? Anakosea kwa sababu bado yeye licha kwamba anakosea kwa sababu mwanzoni alikuwaga ni moja kati ya watu ambao wanasikilizwa sana, malejendari wanamjua.
Yeah.
Umeona? Watoto 2000 hapa sasa hivi hawamjui. Sasa ili uweze kutengeneza ufalme wako, hakikisha kwamba bongo kwanza tunakukubali. Then baadaye uje kufanya muziki ambao ni international.
Ndio uanze kwenda mbele.
Unajua hakuna kitu kizuri kama first viewer. Yaani mtu ambaye ni wa kwanza kukutazama.
Ni yule anayekuelewa kwanza kipi, yani.
Yaani mtu ambaye anakuelewa, anakukubali, yani kwamba da, oya mimi ngoja kwanza nikamtazame mwanangu. Yaani lazima kwanza uanze kukubalika kwanza na kijiji. Yaani uanze kukubalika kwanza na mtaa, ufuate kijiji, then baadaye sasa uanze kufuatwa na mkoa, taifa, then baadaye uje kuwa international.
Mbele uanze kuanza.
Anachokifanya Wakazi sasa hivi sio muda wa kwanza kupambana na international. Yaani sasa hivi anaanza, inabidi sasa aendelee kupambana na muziki wa hapa.
Deals kwanza pata watu. Yeah.
Yaani kwamba muziki wa hapa kwanza umpende. Wakazi tunajua kwamba sasa hivi pengine labda anafanya for Asia. Yaani kwamba labda pengine sio muziki ambao anaufanya tu kwa sababu mimi nitaenda mbali. Unajua Wakazi tayari anampunga, unajua. Ni moja kati ya mastaa wa hip hop ambaye sasa hivi anaweza kapost range. Sasa hivi pia juzi kati pia nilisikia kuna shule yake moja hivi yuko nayo ujue. Kwa hiyo Wakazi ni moja kati ya watu ambao labda inabidi sasa hivi wajikite na mziki wa hapa Bongo, unamhitaji sana. Inabidi kwamba awadhihirishie watoto wa 2000 kwamba Wakazi bana alishia kufanyaga vitu way back. So sasa hivi sasa katika soko la sasa hivi unafanya nini sasa ili mradi sasa mtoto wa 2000 sasa hivi akae akusikilize aseme da, huyu jamaa kumbe ni mnoma sana.
Punguze madisi.
Umeona? Afu then baadaye sasa ndo ao sasa aende sasa ki international sasa. Akae ki international. Yeah.
Kwa hiyo kwa ushauri wako ni upi kwa Wakazi?
Wakazi sasa inabidi kwanza atengeneze soko la hapa Bongo.
Ndo aende mbele zaidi.
Yeah, of course ni kwamba jambo alilokuwa nalifanya la kufanya muziki ambao kama hutamkubali wewe wa Bongo basi atamkubali mtu wa nje. Ni kitu kizuri. Lakini unachokifanya hicho kitu kitakuwa na mauzo lini? Tazama hata EP yake ya mwisho ambayo Wakazi ametoka kuiachilia ya Baba Lao, mauzo yake ukienda kufika pale video zenye 1K 1K viewers. Yani ni msala, yani kuzipata pale ni msala.
Au awaige wasanii wenzake kama kina Izo Business?
Hizo business yuko Marekani, muziki Z.
Yeah.
Young Dee yuko Marekani, muziki naye Z. Sasa hivi harakati zimekuwa ni nyingi.
Yeah.
Kidogo ambaye msanii yuko nje na bado tunaendelea kumsikia Roma.
Anafanya Roma, yeah.
Roma ni mtu ambaye pia anaonekana hajakata tamaa na pia anafanya na kitu tunaona.
Yeah.
Umeona sasa hapo?
Roma hata akisema kwamba aanze kufanya mziki wa international itakuwa ni rahisi, unajua.
International.
Kwa sababu kwanza nyumbani wanamkubali, alafu ni moja kati ya watu ambao wanafanya engagement nzuri sana na mashabiki wake.
Au na pia yuko international lakini muziki anafanya nyumbani huko bado yuko kule.
Na ndo kitu ambacho yani yule jamaa yuko vizuri sana kwa research ujue. Yani anatamani kujua ni nini ambacho kinaendelea. Hata ukija kuangalia katika mitazamo yake ambayo anakuwa akiiachilia ni kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Yeah. Kinaendelea huku.
Umeona? Kwa hiyo hata akiwa anaachilia track yake anajua kabisa kwamba sasa hivi mashabiki wangu wanahitaji kitu gani.
Kwa hiyo kuna namna pia kuna legacy yake ambayo yuko kule kule pia anaweza kuendelea kuiandaa taratibu akiendelea ku
Yani mimi ninachoamini Roma anaweza akatoa sasa hivi track ambao track hii isiwe track tu nzuri, ikawa ni hit song.
Yeah. Yeah.
Maana unajua kuna tofauti kati ya uzuri na hit song.
Inawezekana.
Yaani ngoma za Wakazi zinaweza zikawa ni nzuri lakini sio hit.
Haiwezi kuwa hit. Kwa mtu anaisikia anaisikia anaipotezea, akishasikiza hapo basi haikumbuki tena.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo manake Roma anaangalia kwamba wanachokihitaji wa Bongo sasa hivi ni nini. Kwa hiyo kama wanahitaji ngoma fulani hivi ambayo inahusiana na kitu fulani katika siku za hivi karibuni, anapita mule mule, anazungumza kabisa Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo manake hata kama akija kuachilia ngoma fulani hivi kaimba kimombo kingi, midondoko mingi, kuna baadhi ya watu ambao tayari ni mashabiki wake watakuwa ni kama first viewer, wakifika pale kumview, manake sasa watu wanavyoangalia kwamba unajua hata mimi mwenyewe waga kuna time waga ile na zile kasumba kwamba oya mbona hii imetembea sana, hebu ngoja kwanza niangalie.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama sikujui labda ni wa nje au namna gani vipi, ushatembea na wale first viewer wako, mtu mwingine anaweza akasema hebu ngoja niangalie huku kuna nini. Mtu ambaye anaweza akaangalia huku kuna nini, unashangaa sio wa hapa Bongo, ni wa mtu wa nje.
Mbele.
Kwa hiyo maana hapo unajifunza nini? Ni kwamba tengeneza kwanza ufalme wa hapa, then baadaye ujitafute mbele.
Uvimbe. Uvimbe sana. Noma sana. Unafikiri kuna ulazima wasanii ambao pia wako nje waendelee kujiconnect kwenye baadhi ya issue ambazo zinakuwa zinaendelea? Mfano kama saizi tunajua Roma hizo business na kina Young Dee na yeye pia wanapatikana kule. Kuna ulazima ule kwamba hata wao kule wakikutana waendelee kutoa magoma nini, kwa sababu wanangu sisi tuko nchi za watu, lakini pia maskani kule bado wanatufuatilia sisi ni wanamuziki.
Yeah, sure.
Au kwa sababu sasa tushapata hela huku, labda nafanya kazi fulani, bwana huu muziki mimi nitafanyaga nikirudi maskani.
Yaani unajua wanachokifanya sasa hivi ni kwamba wao wanaangalia biashara zao. Unajua kuna watu wengine wanafanya muziki kama hobby, kuna watu wengine wanafanya muziki kama biashara.
Yeah.
Ukishaona kwamba labda muziki haukulipi, mtu mwingine anaamua kufocus tu na issue zake nyingine.
Tafuta issue nyingine. Yeah.
Kama Wakazi, mimi waga naamini kabisa kwamba mshikaji tayari kashajipata.
Muziki ni leisure.
Yeye anachokifanya ni kwamba anafanya for leisure. Lakini ili ufanye for leisure, muda mwingine sometimes unaweza kufanya for leisure lakini muziki ukaenda.
Yeah.
Umeona?
Yeah, sure.
Yaani unaweza kufanya for leisure tu kama unavyotaka lakini
I think pia hata Jux ukifuatia historia yake mwanzoni kabisa kati anafanya fanya interviews nyingi kwamba mbona nyimbo zako ni R&B fulani hivi nzuri laini, lakini kama hausikia ni kuna watu hawakuzingatii sikio.
yeah.
Lakini akasema bwana, mimi ukisema kama swala la pesa, familia yake ina pesa, yeye mwenyewe kwanza alishasoma China huko, ni ashamaliza kwamba yeye alikuwa anafanya muziki for leisure.
Yeah.
Lakini tunaona kwa sasa hivi Jux ni mmoja kati ya wasanii pia ambao wanafanya muziki kama biashara.
Yeah, kuna watu wengine wanaanza kwa nguvu sana, hawafiki mbali.
Yeah.
Kuna watu wengine wanaanza for leisure, wanafika mbali.
Yes.
Kwa hiyo maana yake unajifunza nini? Yaani unajua ni namna ambavyo mashabiki watakupokea. Na sasa hivi muziki wa sasa hivi bana sio bahati nasibu mzee.
Yeah.
Lazima ufanye investment ya kutosha sana kwenye issue ya promotion.
Yeah.
Kwa hiyo anachokifanya Wakazi pengine anatoa ngoma zake kali sana licha ya kwamba anafanya for leisure, ila inahitajika sana promotion, lakini pia ahakikishe kwamba kibongobongo hapa anakubalika zaidi.
Noma sana, noma sana. Bana, umetisha kinoma noma kwa wewe ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia. I think umenielewa vizuri kabisa, lakini pia umeelewa mwanangu kabisa wa kumwita askofu kutokana na kile ambacho tumekuwa nacho hapa.
Yeah.
Yapi maoni yako kuhusiana na Wakazi kwa kile ambacho anakuwa anakifanya, aendelee kutoa diss track kwa sababu muziki wa bongo pia tunataka vitu fulani mjibizane, umejibu hiki nimekupa hiki, umejibu hiki nimekupa hiki.
Yeah.
Comment yako itakuwa ni ya muhimu sana. Una chochote cha kumalizia?
Yeah. Yeah, hiyo diss track ambayo ametoka kuitoa Diss track ambayo ni video ambayo ametoka kuishoot bana Wakazi na kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale. Kuna pengine labda ujio unaweza ukaja wa ngoma ambayo hiyo ngoma itakuwa ni diss track sasa kamili, kwa sababu kwanza alishare ni kama teaser.
Aliboost kwanza kidogo, cheki, test mitambo.
Ni kama teaser ili kuweza kuona kwamba Khaligraph itakuwaje. Ila kuna hiyo itakuja ngoma ya asma Crooked Clown, yani kama vile ni ufalme ambao umepinda, kwa hiyo inabidi sasa aweze kuunyosha. Yani kwamba yeye aliposti kwamba bane naweza nikaja na hii ngoma yangu, alishare post hiyo hapo ni kama poster fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kama kuna nani, kofia ya mfalme ambao iko na damu, kwamba ufalme fulani hivi ambao umepinda. Kwa hiyo pengine labda akiendelea kutoa diss track, yani kwamba Khaligraph akireply pengine anaweza akaachilia diss track ambayo diss track hiyo ndio itafahamika kwa jina la Crooked Clown. Sasa hapo ndo tunaanza kujiuliza kwamba ataitoa baada ya Khaligraph kureply au yeye ataanza wa kwanza.
Au
So tutegemee kitu kizuri sana, lakini pia kitu ambacho tulikuwa tuko nacho hapa ni mtazamo na ndo tumemaliza kiivo.
Bana, wewe drop comment yako hapo kwenye masuala mazima ya mtazamo wako kuhusiana na issue nzima ya Khaligraph Jones pamoja na Wakazi, kwa sababu Wakazi ametoa diss track, bwana Khaligraph Jones naye kama amechekecha fulani ka comments pale mwamba kainuka nayo. Lakini pia hapo hapo ikumbuke kwamba wiki tu iliyopita hapo Khaligraph Jones naye pia ametoka kuzindua studio yake. Kwa hiyo saizi ni mawe kwa mawe, kwamba umelala tu ukiamka tu umeona tu diss track unaingia zako sebleni studio pale, unachapa ngoma, unaachia mashabiki wanaendelea kuangalia. Sasa endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu yote kabisa kwa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi. Bana, the package ambayo inakuja itakuwa inamuhusu nani, kutokea wapi? Baki na sisi kwa sababu kila kitu tunakuletea bomba kabisa. Behind the camera mwanadada kabisa mrembo cute wa kumuita Lecho. Ciao.